Mambo vipi? Mi naitwa Elikhan Mtz. Karibu katika masomo yetu ambayo tunajifunza kuhusu mafanikio lakini pia na maisha binafsi. Kwa hiyo kwa somo letu la leo utajifunza jinsi ya kufanikiwa hatua kwa hatua, lakini kwa somo la leo itakuwa ni hatua ya kwanza ya kuweka malengo halisi. Nikusii masomo haya yatakuwa na hatua ya kwanza, ya pili na kuendelea, kuhakikisha unayasikiliza yote ili kupata somo kamili. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli hii ya Elikhan Mtz, karibu sana na usahau kulike, kushare na kusubscribe. Sasa katika simu yetu hii ya kwanza tutajifunza somo la kuweka malengo halisi. Unajua kwenye maisha usipojua unachokitaka utaweza kufika popote. Ni sawa na unaenda kwenye daladala, kondakta anakuuliza habari, unaenda wapi? Ukasema mimi naenda kokote, hawezi kukuchukua na hamnaga gari ambayo inaenda kokote. Lazima ujue kwamba mimi natoka tuseme Tegeta naelekea Bunju, kwa wakazi wa Dar es Salaam watakuwa wanaelewa vizuri, au natoka Singida naelekea Morogoro. Kwa hiyo lazima ujue unaelekea wapi, na malengo ndiyo yanakuonyesha sehemu ambayo unatakiwa kuelekea. Sasa kabla ya kufanikisha jambo lolote, hatua kwanza ni kujua unachotaka. Mafanikio huwa hayaendi kwa bahati. Kila mtu anayeonekana kafanikisha jambo kubwa huwa ana malengo yaliyoandikwa vizuri. Chukue mfano Arnold Schwarzenegger ambaye ni mwigizaji lakini pia alishawahi kuwa governor wa jimbo la California, lakini pia alishawahi kuwa mtulisha misuli mkubwa sana Marekani. Kipindi anakuwa aliweka malengo ya kuja kuwa mwigizaji mkubwa, lakini pia aliweka malengo ya kuja kuwa mtulisha misuli mkubwa sana Marekani, na aliweka malengo ya kuja kuwa kiongozi wa serikali, na haikuwa rahisi kwa sababu kipindi kile alikuwa hana uwezo wowote wa kumfikisha kwenye malengo, lakini hata yeye mwenyewe anasema kwenye maelezo yake, alisema kwamba ukishaweka malengo tayari unakuwa umeshavuka hatua ya kwanza, kwa sababu hata wewe jiulize malengo yako ni yapi hapa duniani, au unataka kufanya nini? Achana na vile vitu vya kawaida ambavyo kila mtu anataka kufanya, malengo ambayo yanaweza kutia nguvu hata kesho kuamka na leo kufanya kazi. Hayo ndo malengo nazungumzia. Kwa hiyo Arnold alifanikisha malengo yale, lakini japo kwa changamoto, lakini alifanikisha. Sasa malengo ni msingi wa safari ya mafanikio. Bila malengo halisi, juhudi zako huenda zitapotea bila matokeo. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi tu bila kuwa na malengo, utajikuta unafanya kazi nyingi na zote hazina mwelekeo, kwa sababu hujui unaelekea wapi. Ni sawa na mtu amke tu asubuhi aanze safari ajui anaenda wapi, utajikuta anazunguka zunguka tu na unazunguka sehemu nyingi. Na upenda sana mfano wa Arnold Schwarzenegger, alisema ni sawa na meli isipokuwa inajua inaenda wapi, itazunguka tu baharini na haitakuja kuishia popote, kwa sababu bahari ni pana, wewe hujui unaelekea wapi, unajikuta unazunguka tu na hutafika popote. Sasa katika kuweka malengo halisi, kitu cha kwanza tafakari unachotaka kufanikisha. Jiulize kwamba mimi nataka kufanikisha nini, na inaweza kuwa labda kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya kimaisha, labda unataka kuongeza elimu, maisha, labda unataka kufanya biashara fulani. Jiulize unataka nini. Usipojua unachotaka ni changamoto kubwa sana, kwa sababu chukulia hata mfano mtu umemkaribisha kwako akaja ukamuuliza unatumia kitu gani au unatumia soda gani, akwambia mimi sijui, utashindwa kumpa kitu anachotaka. Hata maisha yako hivyo, kwamba kwenye maisha ya kila siku dunia imeandaliwa ili kukupa vile vitu unavyotaka, sio vile vitu ambavyo wewe hujaamua unakitaka. Yaani ukijua kitu ambacho unakitaka, dunia huwaga inakufungulia milango ya kupata kile kitu unachokihitaji. Na hii ipo kabisa hata kisayansi. Kwa sababu ukishaweka malengo na ukajua kitu gani unakitaka, utaanza kuona na mazingira yanaanza kujitengeneza ili kufikia hilo jambo unalolihitaji. Sasa jiulize unataka kuwa nani? Na unataka kufanya nini na lini unatarajia kufanikisha? Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu let's say tuchukulie kama unataka kuwa labda kiongozi au unataka kufanya biashara na unatarajia kufanikisha hilo swala lini? Huwezi kusema tu nataka kufanya biashara labda ya nguo. Lazima useme utaifanyia wapi, kwa muda gani na kwa kipindi gani. Lazima hivyo vitu vyote uvifahamu. Ndoto zisizo na mwongozo ni kama kuendesha gari bila ramani.
Hujui wapi unaelekea. Ni sawa na washa gari alafu hujui unaenda wapi. Unajikuta unazunguka tu na gari, mwisho wa siku mafuta yataisha na hautakuwa umeenda popote, utakuwa umeishia tu kuzunguka. Hakikisha unajua mwisho unaolenga kabla ya kuanza safari. Kwa hiyo kaa chini leo, jiulize, hivi mimi nataka kuwa nani? Au nataka kufanya kitu gani? Kuna watu wanapenda kuwa labda madaktari bingwa, kuna watu wanapenda kuwa wafanyabiashara wakubwa, kuna watu wanataka kuwa wakufunzi wakubwa. Jiulize, yani hatua ya kwanza kujiuliza ni hatua kubwa sana ambayo unakuwa umepiga hatua. Jiulize na hakikisha unajibu haya maswali kwamba utaifanya lini hiyo, kwa muda gani? Kwa sababu huwezi kuishia tu kusema nataka kuwa mtu fulani bila kusema kwamba utafanya kwa kipindi gani. Ukiweka muda inakusaidia pia kujua kwamba utatumia nishati gani au nguvu gani ili kufikia katika lengo lako hilo. Lakini pia hatua pia, andika malengo yako kwa maneno yanayoeleweka. Huwezi ukasema tu mimi na malengo, lakini malengo yako hayaeleweki. Malengo yasiyoeleweka hayafanikishwi. Huwezi ukasema una malengo kama hujaandika vizuri, hayaeleweki. Mfano unaweza ukachukulia mfano, ninataka kuongeza kipato changu kwa asilimia 50 ndani ya mwaka mmoja. Unaona hili lengo linaeleweka kwamba ni mtu anayehitaji kuongeza kipato cha asilimia 50, yani nusu ya pesa anayoipata aongeze zaidi ya kipato ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo sasa utaanza kutafuta kazi, utaanza kufanya vitu tofauti tofauti ili kuongeza kile kitu ambacho umekilenga. Au mfano wa pili, nakusudia kumaliza kuandika kitabu changu cha kwanza ndani ya miezi 6. Unaona ni lengo ambalo linaelezeka vizuri na kwa muda husika. Lengo lisipokuwa na muda, maana yake hutajua sasa kwamba uko nje ya muda au uko ndani ya muda. Kuandika malengo kuna kusaidia akili yako kupanga njia ya kuyafanikisha. Haichukuliwa hata kwenye gari. Dereva anapojua anapoenda anaanza kupanga sasa safari yake kwamba atapitia njia hii na hii, lakini kama hutajua unapoelekea, maanake hutapanga sasa upitie wapi. Kwa malengo yanakusaidia kutengeneza njia ya kuyafanikisha. Lakini hatua ya tatu, fafanua muda na kiwango cha mafanikio. Kama nilivyosema kwamba huwezi ukasema tu unaweka malengo bila kuweka muda maalum wa kuyafikia. Malengo yanapokuwa na muda maalum na kiwango cha wazi cha mafanikio, inakuwa rahisi kupima maendeleo. Mfano ukisema nataka kumaliza kuandika kitabu changu ndani ya miezi 6, maanake ikifika miezi 6 hujaandika, maanake utakuwa umeshafeli kwenye lengo lako. Lakini kama hujaweka muda, utasema tunataka kuandika kitabu changu, na wengi ndio wana changamoto hiyo, nataka kuandika kitabu lakini huandiki muda, au nataka kufungua biashara labda kuuza nguo ndani ya huu mwaka. Sasa maanake mwaka huu ukiisha, maanake tayari uko nje ya muda. Kwa hiyo weka malengo ambayo yanakuwa yanapimika na muda husika. Kama ni issue ya biashara, elimu, weka muda maalum kwa sababu itakusaidia kupima maendeleo yako. Mfano, baada ya kusema nataka kuwa mwandishi bora, sema nitaunda masomo mawili kila wiki na kumaliza kitabu changu ndani ya mwaka mmoja. Kuna watu wana tabia hiyo kwamba mimi nataka kuwa msanii mkubwa, lakini ukimwangalia hana mpango wowote labda wa kuanza kuimba, kufanya mazoezi ya mziki, labda kuandika, lakini unakuta anasema nataka kuwa mwandishi bora. Hilo sio lengo zuri, lazima uweke muda maalum na lengo lako lieleweke. Mfano nitaunda masomo mawili kila wiki na kumaliza kitabu changu ndani ya mwaka mmoja. Unaona kwamba amefafanua kwamba na atafanyaje na kwa muda gani. Lengo likiwa na linaeleweka kwa utekelezaji inakuwa ni rahisi kulitimiza. Mfano labda nataka kufungua biashara, labda nasema nitafungua biashara ya kuuza nguo kwenye duka kubwa kwa ndani ya mwaka mmoja kwa kuweka shilingi 200,000 au 500,000 kila mwezi ili nipate kipato cha kufungua hilo duka. Kwa hiyo lengo hilo linakuwa linaeleweka vizuri na linaweza kupimika kwamba unajua kwamba ikifika mwaka mmoja basi unaweza kuangalia kama kweli umefanikisha hilo lengo lako. Lakini hatua ya nne ni gawanya malengo yako makubwa katika hatua ndogo. Malengo makubwa yanaweza kuonekana kuwa magumu, lakini yakigawanywa kuwa hatua ndogo yanakuwa rahisi kufanikishwa. Mfano, kuandika kitabu chenye sura 10, anza kuandika sura moja kila wiki, na kila hatua ndogo iliyofanikishwa ni ushindi unaokuwa na kuongezea motisha. Kwa hiyo unajua kuna msemo unasema huwezi ukamaliza tembo kwa kumla siku moja, lakini ukimgawanya unaweza ukamla tembo wote yote mzima. Hii inamaanisha nini? Kwamba ni msemo ambao ni wa kufikirika, lakini unasaidia kwamba tembo ukiambiwa mle wote kwa siku moja umwezi, lakini ukimgawa kila siku unakula unakula, mwisho wa siku unamaliza. Hii inasaidia kuonyesha kwamba hata kama kitu ni kikubwa, lakini ukikigawanya katika hatua ndogo ndogo unaweza ukakimaliza. Mfano shilingi 100,000, ukisema uweke kila siku, kila mwezi 10,000, manake baada ya miezi 10 una 100,000. Lakini ukisema tu 100,000 kwa sasa inaweza kuwa changamoto kwako, lakini ukigawanya kidogo kidogo unaweza ukaifikia. Kwa hiyo katika issue ya malengo yako, kuna muda malengo ambayo unaweka yanaweza kuwa ni magumu kwako, lakini hemu yagawanya katika hatua ndogo ndogo ambazo unaweza kuzifanya kila siku. Kama ni kuandika kitabu kizima, huwezi kuandika kwa siku moja, gawanya kwamba kila wiki naweza kuandika karatasi moja au kila siku nitakuwa naandika karatasi moja. Kwa hiyo utajikuta kwa mwezi utakuwa na karatasi 30. Haya, kama ni issue ya budget, labda unaweza kupata hela kila siku, weka kama kila siku utaweka kiasi fulani. Kwa baada ya mwezi una kiwango kikubwa. Kwa hiyo usiogope kwamba lengo linakuwa kubwa, ligawanye katika hatua ndogo ndogo, na mwisho wa siku utakuja kushangaa hatua hizo zimefanikishwa. Lakini pia unganisha malengo yako na shughuli zako za kila siku. Hasa hii pia ni baadhi ya changamoto kwa wengine. Unakuta ana malengo labda ya kuwa mkufunzi, lakini unaona yeye anaenda kufanya kitu kingine ambacho hakiendani na ukufunzi. Itakuwa changamoto sana kubwa kwako, kwa sababu kama una malengo labda ya kuwa mkufunzi, hasa kama hata sasa hivi hujaanza kufundisha, anza kuandika vitabu au kuanza kufundisha labda kwa mfano online. Hiyo itakusaidia kupelekea katika njia ya malengo yako. Lakini ukifanya kitu tofauti na malengo yako utajikuta unatumia nguvu kubwa. Lakini kama ikiwa maisha yako ya kila siku, mfano una lengo la kufungua biashara, anza na hatua ndogo ndogo, tengeneza jina la biashara au anza kuandaa vifaa ambazo utavitumia kwenye hiyo sehemu. Kwa maana katika shughuli zako za kila siku unakuwa unafanya na hilo jambo. Mfano, andika sentensi chache kila siku, jifunze ujuzi mpya unaokuza kipato chako. Unataka kuwa labda mkufunzi, unaweza kutafuta kozi online, ukawa unajifunza, unaendelea na kazi zako, lakini unajifunza pia na hilo swala. Utajikuta umefanikisha lengo lako hilo, lakini bila kutumia nguvu kubwa. Okay, sasa malengo ndio nguzo kubwa ya mafanikio. Ukiweka malengo vizuri na ukayagawanya katika hatua ndogo ndogo na ukachukua hatua kila siku, utashangaa ndoto zako zinakuja kuwa mafanikio ambayo yatakuwa halisi. Nikusihi leo, hata kama una jambo lolote ambalo unahitaji kulifanikisha, anza leo. Weka malengo kwamba unahitaji ulifanikishe kwa kiwango gani na kwa muda gani, gawanya katika hatua ndogo ndogo, alafu ligeuze hilo jambo lio katika maisha yako ya kila siku, kwa sababu ukishalifanya hivyo itakuwa ni rahisi sana kulitimiza. Kama utakuwa na swali lolote, unaweza ku comment hapo sehemu ya comment section. Hakikisha umelike, kushare na kusubscribe. Karibu sana kwenye somo linalofuata. Nikutakie utekelezaji mwema. Bye bye.